Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa kwa Team Zari zimekuwa ni nyingi sana baada ya Team Zari bwana kuwa wameenda kule The Shade Room na wakakuta reality show ya Young Famous and African imepostiwa kule.
Okay.
Sasa Team Zari wao bwana wamekuja na kusema kwamba Mama T amepostiwa The Shade Room.
Okay. Unawanyosha.
Na si kwamba reality show ya Young Famous and African imepostiwa The Shade Room, hapana, ni Mama T.
Umepostiwa kule. Ndio kapostiwa kule. Kwa hiyo ni furaha yao ni kumuona Zari. Yani Zari tu, yani hamna hawafikiri watu wengine fresh.
Sasa bwana, kule The Shade Room ameposti hapa hiyo reality show, alafu wakaandika tu kwamba wakaweka hashtag press play, hashtag Romies, you all need to get into Young Famous and African on Netflix. Sema kwamba kama umeshaitazama basi let's talk below. Unaona? Alafu Zari Nation hapa kwaja akasema proud, alafu akaweka emoji ya vidole vitatu na kuweka moto. Hashtag shoga yangu alipostiwa kwa kudanga.
Lakini Mama T kwa kazi.
Kapostiwa kwa kazi.
Okay.
Huyo ni Hamisa Mobetto.
Hali ngumu sana mtoto wa watu. Kila mtu na wakati wake. Itafikia hatua Hamisa
Ila mimi kitu ambacho nimegundua, kumbe basi alikuwa anamtamania sana Hamisa kupostiwa The Shade Room.
Walikuwa wanaumia peji kubwa. Na angeanzaga Zari msemo wa Angeanzia Zari the Boss Lady msemo wa Mange, ingekuwa ni vurugu sana, wangejisifu sana.
Na walinyamaza kipindi hicho. Sisi kitambo.
Na siku yote Hamisa akija kuonekana tena labda amehusishwa kwenye Netflix, watasema kwamba Zari kafanya, ndio wewe unaiga, si nini nini. Na hata kama atafanya vizuri, umezingua, sina Kiingereza chako kesho. Yani lazima issue vita itaendelea kama kawaida. Lakini Hamisa nakushauri tu, wewe ukipata mchongo kufanya Netflix usiache kufanya eti kwa sababu tu Zari the Boss Lady ashawahi kufanya, mashabiki zake watakushambulia. As long as unapata pesa, unapata pay, usijali maneno ya watu. Kwenye pesa hatuogopi mtu, hatuangalii mtu, hatucheki na nyani, tunapiga pesa, tunapita mbele. Kwa hiyo cha msingi wewe ukipata mchongo fanya ipasavyo. Usiogope maneno ya watu. Watu wameumbwa, wamezaliwa kusema watu, kwa hiyo usiogope na maneno ya watu yapo tu. Kikubwa ya ui, tunafurahia maisha yanaenda.
Huyu hapa kaja akasema kwamba stepping to the Shade Room, kwa kwamba for all the good reason. Anasema kwamba go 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 Mama T, Zari the Boss Lady. Huyu mwingine anasema kwamba kiukweli unawapa watu unawanyima sana watu usingizi. Anasema kwamba na kwa yeyote ambaye anasupport hiki kitu ambacho Zari the Boss Lady kaweza kukifanya, basi tunashukuru sana kwa hilo. Na hongera sana Zari the Boss Lady. Anasema wewe ni topic kwa sasa hivi duniani kote, na anavyojaribu kufanya utafiti jinsi gani ambavyo naweza nikapata utaratibu wa kukuweka kwenye billboard ya hapa Cliff pamoja au Malindi Airport. Anasema
Anafanya utaratibu. Mashabiki hao. Anaweza kabisa. Hata sishangai. Si mtu si kipenzi anamuelewa kwa masuala, anakuwa tu anafanya tu kama Zamaradi. Kwamba yule shabiki yangu nampenda sana, acha nimweke. Nalipia bango mimi.
Thank you Zari the Boss Lady for making the gang this proud. Umeingia saa kwamba anasemaje huyo? Better reason to be posted on Shade Room, yani work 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 work, na sio kuonesha mtu unadanga. Huyu mwingine anasema kwamba go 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 Zari the Boss Lady, you are a star. Huyu mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady, your star is shining. Kwa sababu kwamba wow wow we are talking. Anasema kwamba say something nice. Anasema kwamba Zari the Boss Lady is the biggest star. Kwa sababu kwamba huyo ndo Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba kazi kazi, hongera sana Mama T, wajue Afrika. Anasema kina Beyonce.
Nafikiri kwa najua mimi nacheka sana. Nitafikiri Zari katoa ngoma, wimbo wako umeenda viral, umefika sehemu mpaka umeweza kuiongelea.
Au hii movie ni Azali.
Ni ya Zari peke yake, yani kama vile
Au labda si mwanangu atufahamu. Labda mwanangu labda ni Azali. Tuka tuongea.
Unaona peji zingine wanavyopost.
Wanaposti wanaongelea in general wote, lakini timu Zari wanamuongelea Zari peke yake.
Yeah. Yaani hawataki kuona hata wahusika wengine.
Go go kina Beyonce wakujue.
Hata jamani, mmefanya vizuri.
Kina Beyonce wakujue.
Mmefanya vizuri sana. Zari umeparticipate vizuri na wenzako pia umeparticipate vizuri. Yaani chemistry ilikuwa safi.
Tumependa sana.
Napenda sana. Lakini wao ni Zari.
Mlikuwa vizuri sana. Ni Zari tu kafanya vizuri nini? Zari peke yake kweli?
Sasa kwamba nyie Mungu mwacheni aitwe Mungu. Yule Kikakula si alisema Zari kwamba atakaa hatakaa afike huko Shade Room. Nao si nguvu ya Mungu. Na nao Zari the Boss Lady is famous Afrika nzima. Go Zari the Boss Lady. Anasema God we thank you so much. Mama T, we love you. Yani,
Haya, mi hata sielewi kwa kweli hizi issues.
mi ngoja wala mi labda wewe waelezee.
Kwa sababu walisema kwamba Mange Kimambi hatofika hata siku moja, lakini sasa hivi angalia kafika Zari. Kafika Zari na crew nzima. Wangesema hebu mnaongeza hata Zari kafika na crew nzima ya walioigiza, waliocheza hiyo reality show. Sio Zari peke yake jamani.
Sasa kwamba the biggest female brand in Africa now is Zari the Boss Lady.
Afrika nzima.
The biggest brand. Sasa si bora tu aseme kwamba kwenye reality show wale wote waliocheza ni ma biggest brand.
Wameipush kufika mbali zaidi na trend inafuatilia. Yaani wenyewe timu Zari kwa sababu wenyewe wanaamini kwamba sisi, mimi nikienda kuangalia mnaenda kumwangalia tu Zari. Na nikienda kuangalia naenda kumwangalia Zari kasema nini. Hicho tu. Kwa hiyo akiona Zari imefika sehemu fulani, afu yeye ndo kaenda labda kaenda kwa Netflix, labda ka install ile app yao, kafanyia kaza kuangalia, kalipia hela kaanza kuangalia. Anahisi kama vile yani wote ambao wameenda kuangalia wameenda kumwangalia Zari peke, Zari the Boss Lady. Kila mtu ameenda kumwangalia mtu wake, ndio maana ikajikuta na trend inaenda viral na mpaka sasa inafikia hatua The Shadow wameweza kuiona, wakabidi waiposti, wanazungumzia vijana wa Kiafrika ambao sasa wanafanya vizuri zaidi na show yao.
Mange ameona hii lakini kwa sasa kwamba Mange yuko busy anaandaa mazishi ya mizoga wake walokamatwa. Kwa sasa kwamba kabisa yani yule mama analana walai. Kwa sasa kwamba bado amelala mbwa yule. Kwa sasa kwamba kalala wapi? Alikuwa macho. Alikuwa macho wazi wakati The Shade Room wanaposti. Kujifanya yuko busy tu. Anasema kwamba hataki kukubali ukubwa wa show na bado hii ni season 1 tu. Kwa sababu kwamba we my baby ana trend The Shade Room na ha trend kwa kudanga na ni kazi ya mikono yake. Zari Boss Lady ana trend nyie. Anasema sio kwa kutingisha mauo ni na kujirusharusha kwa wanaume. Cheers Mama T.
Ngela Mama T.